Kwamba wanaume tukatimize wajibu wetu na tusimame kwenye nafasi zetu, tusilalamike. Mwambie mwenzio tusilalamike. Tunawashukuru sana umoja wa kina mama. Kama alivyosema Mheshimiwa Baba Askofu, mmetukumbusha kwenda kutimiza wajibu wetu. Jambo lililofanyika hapa, umoja huu wa wanaume ulioanzishwa, kama tukiishi misingi ya uanzishaji wake na saa za viongozi wakubwa na uzinduzi wa Baba Askofu, wilaya ya Hai tunakwenda kufanikiwa, kwa sababu hakutakuwa na kijana anayekula mirungi, hakutakuwa na kijana anayekunywa pombe na asiyejielewa, changamoto ambayo serikali inatusumbua, kwa sababu wale ni watoto wetu. Ndio maana Baba Askofu alisema tuseme neno sisi, tukatimize wajibu wetu. Vijana wale waliokuwa mtaani wanaochukua utamaduni wa maeneo mengine, lakini wasiotimiza wajibu wao wa kujitafutia kipato, ni kwa sababu walikuwa wameona yumkini kuna mababa hawatimizi wajibu, na wao wameona kuto kutimiza wajibu sio sehemu ya wajibu wao. Mbili, Mheshimiwa Baba Askofu, nilipongeze kanisa la KKKT Tanzania kupitia kwako. Tunaamini utakuwa mfano wa umoja huu wa wanaume, kuwafundisha wanaume wa Tanzania. Kama wanaume tutasimama imara, kama tulivyosema kwenye kauli mbiu yetu, umoja wetu ni ushujaa wetu. Na Baba Askofu alisema sisi moja ya wajibu wetu ni kusimama kwenye malango makuu kuulinda ufalme wa Bwana. Sasa huo ufalme wa Bwana huwezi kwenda kulindwa kama hatujaanza kulinda familia zetu. Ndio maana kikaja kitabu Ujenzi wa Familia Imara. Wanaume, wanaume, wanaume! Sasa nimekubali kama tutatoka kama tulivyokuja leo, tunaamini na tuwaonyeshe wanaume kwetu milioni 100 si kitu. Tuanze harambee ya leo, tukajipange vizuri, tufanye harambee ya pili, ya tatu, twende kwanza tukatimize malengo ya milioni 100, alafu tukatimize malengo makubwa zaidi. Na hata sisi wanaume wa Mronga mmetuona tulivyokuwa imara. Niseme mwisho, nimshukuru mkuu wa jimbo kwa ushirikiano anaotupatia kama serikali na viongozi. Lipo jambo dogo tu kwa sisi waumini tunaofanya sala na maombi katika maeneo haya. Kila jambo lina njia yake ya kutatuliwa. Wanaume, mmenielewa? Kila jambo lina njia yake. Hata kama unaona jambo lako halijatunzwa vizuri, subiri, muda utafika, jambo lako litatunzwa. Sisi wanasharika sio watu wa kuongea ongea, tunao utaratibu wetu wa kiimani. Jambo hili nimesema kwa kuzunguka, lakini nimeeleweka. Wanaume, mmenielewa? Kwa sababu alikuwepo mwanaume mmoja nikamwita ofisini kwangu. Bahati nzuri mkuu wa jimbo amenipa kile kitabu Tumwabudu Mungu, na nitaomba tarumbeta mjiandae kwa nyimbo namba 325 nikiwa natoka. Nakushukuru sana mkuu wa jimbo kwa kile kitabu, nakifanyia kazi, na nitakuomba kwa ruhusa yako tuimbe mafungu yote manne ya nyimbo 325. Tarumbeta tuongoza nikiwa nataka kutoka hapa. Mwenyekiti, unaijua hiyo nyimbo? Angalia kabisa.
Mahali pazuri, sawa. Niangalia 325. Nilikuwa nasema hili Baba Askofu, niwaombe wanasharika wenzangu, kila jambo linaweza kutunzwa. Kanisa letu halijawahi kuacha kutunza mambo yake. Sisi waumini tuwe watulivu, kwa sababu utulivu wa kanisa ndio utulivu wa serikali, utulivu wa sehemu za ibada ndio utulivu wa serikali. Wakati mwingine pakitokea jambo dogo tu, tukilikuza likiwa kubwa na sisi tunastuka. Mimi nimekuja zaidi ya mara mbili kuzungumza na mkuu wa jimbo kwa jambo dogo tu. Naomba tuwe watulivu, watunzaji wa mambo wapo na viongozi wetu bado wapo. Sasa nisiwe msemaji. Sisi serikali tunawashukuru sana, kuwapongeza wanaume kwa kuanzisha hili. Mwenyekiti na timu yako tunawaunga mkono. Pale mtakapotaka tuwasaidie, piteni njia ya mkuu wa jimbo kwa lengo ya wilaya, tutawasaidia. Maana mwenyekiti usije mwenyewe, ukija mwenyewe tu bila barua ya mkuu wa jimbo ambaye counterpart wangu kwa lengo ya wilaya, utanifanya kwanza nirudi kwa mkuu wa jimbo kumuuliza, ili jambo una baraka nalo, mbona namuona mtu hapa? Si ndio tunavyofanya hivyo kazi ya utaratibu? Ndio tunavyotunza mambo yetu. Mimi niwapongeze na kuwashukuru kwa kunialika. Sasa ile nyimbo kii yake kuna muda inanitoka.